Tunaona kwenye mitandao kwamba unahusishwa pia na baadhi ya viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi na wengine ni mawaziri kwa nafasi zao kubwa tu, kwamba mnahusishwa na njama za kutaka kufitinisha, za kutaka kupanga safu ya uongozi wa 2025.
Kuhusishwa vipi?
Pengine una nafasi ya kuwa waziri mkuu kwa mujibu wa taarifa hizo ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii hasa Twitter.
Kwamba mimi nina nafasi ya kuwa waziri mkuu, mimi nataka kuwa rais.
Una nafasi ya kuwa waziri mkuu, utapewa waziri mkuu.
Mimi nataka kuwa rais. Unanipa waziri mkuu. Mimi nataka kuwa rais. Hizo mimi sijasikia, ndio kwanza nasikia kwenu. Lakini haya ni mambo ambayo kwenye siasa zina porojo porojo nyingi sana. Ni mambo ambayo hampaswi kuyazingatia. Mimi wajibu nilionao sasa hivi kama kiongozi wa ACT Wazalendo ni kuongoza chama changu mpaka nitakapomaliza muda wangu wa uongozi, na mimi muda wangu wa uongozi unakwisha mwezi Machi mwaka 2024, kwa sababu sisi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu uongozi ni tembili, mihula miwili. Nimechaguliwa mwezi Machi mwaka 2015, nimechaguliwa tena mwezi Machi mwaka 2020, na tumeamua kufupisha muda wa uongozi, yani kufupisha baada ya uchaguzi kufanya mwezi Machi 2025 kwa sababu inakuwa ni karibia sana na chaguzi. Tumerudisha nyuma, tutafanya mkutano mkuu wa chama kuchagua viongozi wapya, mkutano mkuu wa uchaguzi mwezi Machi mwaka 2024. Tumerudisha nyuma mwaka mmoja. Baada ya hapo tutakuwa nimemaliza muda wangu wa uongozi. Wajibu wangu hivi sasa ni kuimarisha chama, kushirikiana na wenzangu kuimarisha chama.
Sawa sawa,
Hayo mengine yanayotokea huko wahangaike nayo wao wenyewe.
wao wenyewe tutakuwa tujate
Sisi hapa tunafanya mabadiliko makubwa kwenye chama. Mmeona tumeboresha makazi ya chama, tuna ofisi mpya ya chama. Mmeona tumeingia kwenye wanachama kidigitali, tumezindua mfumo wa ACT Kiganjani. Mmeona tumezindua rasmi ahadi yetu, thamani yetu ni thamani gani Watanzania wategemea kutoka kwetu, tunaita brand promise ya taifa la wote, maslahi ya wote, kwa ajili ya kushughulika na masuala ya gharama za maisha, na tumeyaeleza Mbagala kwa kina, masuala ya ajira Abdul Nondo alieleza Mbagala kwa kina, masuala ya hifadhi ya jamii Waziri Mkuu Kivuli Dorothy Semu alieleza Mbagala kwa kina.
Alieleza kwa sawa sawa, alieleza
Haya ndio mambo ambayo mimi nahangaika nayo, sihangaiki na hayo mengine.
kwa dakika mbili. Kwa dakika mbili tutakuwa hatujatenda haki kama hatujajibu, hatujapitia ujumbe mmoja kati ya wasikilizaji wetu. Anasema anaomba kujua tafsiri ya kiongozi wa chama na mwenyekiti wa chama kwa mujibu wa katiba ya ACT. Kwa nini kiongozi wa chama wakati kuna mwenyekiti wa chama? Godwin Mrina yuko Sinza, Dar es Salaam.
Yeah, nimeeleza kila mahala na kila mahala nauliza hili swali, ni muhimu sana kulifafanua.
Anapenda kujua na sisi tumemwacha aseme.
Yes, ni kweli, ni sahihi kabisa na ni right watu kuweza kutaka kujua. Huyo ukimjibu vizuri anaweza akaja kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo. Ni kwamba au kama labda inawezekana ni mwanachama pia, ni kwamba mfumo wetu wa chama chetu wa uongozi ni mfumo wa kisasa wa uendeshaji wa vyama. Mfumo ambao unatumika na vyama vingine ni mfumo wa miaka ya 70, mfumo ambao umerithiwa kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndio mfumo ambao chama cha komunisti cha China na nini wanafanya sasa hivi. Ukienda Kenya hapo, Raila Odinga ni kiongozi wa ODM, sio mwenyekiti wa ODM. Ukienda Afrika ya Kusini, Cyril Ramaphosa ni rais wa ANC, yani kwa maana ya kiongozi wa ANC, sio mwenyekiti wa ANC. Mwenyekiti wa ANC ni Gwede Mantashe. Ukienda Uingereza, Labour Party au Conservative Party, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak sio mwenyekiti wa chama cha Conservative, ni kiongozi wa chama cha Conservative. Mfumo ambao ACT Wazalendo imeutumia ndio mfumo wa kisasa wa uendeshaji wa vyama, kwamba una kiongozi ambaye anadili na masuala ya sera za taifa na una mwenyekiti wa chama ambaye anahusika na masuala ya uendeshaji mzima, kwa maana ya nidhamu ya chama, uendeshaji wa vikao vya chama. Kwa kiongozi wa chama kwenye chama chetu anapoingia kwenye vikao vya chama anawajibika kwenye vikao. Sasa huwezi kuwa unawajibika kwenye vikao ambavyo wewe mwenyewe ndio unaviongoza. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama ndio ambaye anaongoza hivyo vikao. Kwa hiyo mfumo wetu ndio mfumo ambao ningetaraji vyama vingine vyote viweze kuufuata, kwa sababu ni mfumo wa kisasa, ndio the modern way of running political parties. Mfumo ambao unaendeshwa na vyama vingine hapa Tanzania ni mfumo ambao wameuiga Kutoka Chama cha Mapinduzi. Yaani walichukua katiba ya Chama cha Mapinduzi wakageuza geuza na wenyewe wakawa hivyo hivyo. Sisi tumekuja tofauti, tumefanya tofauti na tunatarajia kwamba watu wengine wataweza kufanya kama sisi ambavyo tunavyofanya.
Sawa, tunakushukuru sana ndugu Zitto Zuberi Kabwe kwa kufika hapa siku ya leo na kuungana na wana Super Breakfast hapa. Kasoro dakika 2 tu sasa, naona Mamamia tayari wako hapa.
Asante sana, nashukuru. Yeah. Nahisi kama muda ulikuwa mfupi. Au mimi ndo nimechelewa?
Hapana. Nafikiri tumeigusa baadhi ya kiu za watu.
Yeah, mimi nawashukuru sana kwa hili na nataraji kwamba haitakuwa muda mrefu tena tutaonana zaidi. Asante sana.
Hilo jema sana.
Asante sana.
Asante kwa time yako, kampani yako ya saa 11 alfajiri mpaka kufika sasa saa 3 kasoro dakika 2. Ilikuwa